Wapumzike kwa amani wale wote ambao wamejiua. Amina. Na wale waliopona tunawapa moyo wasije wakatenda kitendo hicho, kwa sababu maisha yao ni ya thamani sana mbele za Mungu. Amen.
Msongo wa mawazo ni miongoni mwa matatizo ya kiafya yaliyoainishwa na Shirika la Afya Ulimwenguni. Kwa mujibu wa shirika hilo la Afya Ulimwenguni WHO katika ripoti yake ya 2018, Tanzania ni nchi ya 10 duniani na ya 4 katika bara la Afrika kwa kuwa na watu wenye kusumbuliwa na matatizo ya msongo wa mawazo. Akina mama hawa wazee waliostaafu wameamua kulipa uzito swala hili kwa kuungana pamoja na kuwapa elimu ya ushauri nasaha, hasa rika la vijana, ili kusaidia kupunguza tatizo la msongo wa mawazo na vifo vya kujiua.
Hatukufocus kwa vijana tu, lakini vijana ndio wanaoathirika zaidi na hili tatizo la afya ya akili kwa sababu ya matatizo mengi tu. Mtu amemaliza chuo kikuu maskini mathalan, hapati kazi. Mtu amemaliza, amefika form 4, form 6, amefeli mtihani, alikuwa anategemea gonge division 1, anada, kwa nini mimi nitakuwa aibu kwenye jamii yangu? Mtu anategemea sasa amesoma leo apate kazi nzuri naye aonekane kwenye jamii, lakini hiyo nafasi hamna. Kwa hiyo unakuta anaishia msongo wa mawazo.
Matumizi ya teknolojia yameweza kusaidia pakubwa jitihada za mashoshi hawa kutumia teknolojia ya tablet kukusanya data za wagonjwa waathirika na kuwapatia huduma hizo. Alfreda George miongoni mwa watu wa nasaha ambaye hutumia teknolojia katika kutoa huduma hiyo.
Yaani ni kwamba ni teknolojia ambayo ilikuwa inakwenda kiurahisi zaidi, kwa sababu hatusubiri kusema kuandika kwenye karatasi kuleta ofisini. Sisi tukiwa kule kule kwenye eneo ambalo tulikuwa tunafanyia kazi, tunatuma ripoti huku. Kwa hivi ndio maana ilikuwa inatuletea urahisi sana. Hii teknolojia tumeipenda kwa sababu kwa kweli inaleta urahisi katika utendaji wa kazi yetu ya ushauri.
Wakina mama hawa wastaafu wa kazi mbalimbali wanafanya hatua hii kulenga zaidi vijana ambao wanaona umuhimu wa kusaidia vijana kutokana na ugonjwa huo kutokupewa kipaumbele. Kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni, msongo wa mawazo huathiri watu kati ya umri wa miaka 15 hadi 23 duniani kote.
Kwa kweli katika kuwasaidia hao wenye matatizo ya afya ya akili ni kwamba tunaongea nao, tunatumia sauti zetu, hekima zetu na busara zetu ambazo tumezipata katika ofisi ya TEWWY, ambao waliwakaribisha pia hata madaktari wa afya wakaja wakatufundisha sisi. Kwa hiyo ndiyo ambayo tunaitumia hasa katika kuibua matatizo haya.
Licha ya kupata elimu ya kutoa nasaha kwa watu wenye matatizo ya msongo wa mawazo, wazee hawa pia hutumia elimu ya ujasiriamali kama kutengeneza sabuni na barakoa, ambao pia huenda mitaani kutoa elimu hiyo ili kusaidia jamii na kuwapatia uwezo wa kujitegemea kiuchumi, ikiwa walengwa ni vijana, kuepuka kupata msongo wa mawazo unaotokana na ukosefu wa ajira.
Tunataka kuambia watu kwamba jamani, afya ya akili, tunaona wengi tu wanajiua, wanafanya, it's because ya afya ya akili. Tuwasaidie, tusiwatenge, tusiwastigmatize, tuwasaidie, tuwape counseling ili mtu kama alikuwa anataka kucommit suicide akisikia ushauri mzuri unaompatia anaweza akaacha kusema basi bwana siwezi.